Kuhusu Bangala, jana tumemwacha aka apokee hiyo habari, tuangalie gisi na yeye anajisikia. Leo tutaongea naye tusikie gisi anajisikia, lakini maamuzi ya kutokumtumia kwenye mechi atatokana na hiyo discussion itakuwa katika yeye na sisi. Akijisikia vizuri, kama na concentration ya kutosha, tunaweza tukamjumuisha. Kama hajisikii vizuri, pia tunapaswa kurespect juu ni mtu mwenye tokea tumeanza ligi ni mtu mwenye ameonyesha example nzuri sana kwenye club. Kitu cha pili, wachezaji wenye wanaweza kukosekana ni Yacouba, kama Joe amekuwa kwenye injury ya muda mrefu. Pia Chiko tunaamini kama ameshapona, lakini anafanya mazoezi, lakini tunaamini kama hajapata ile fitness match ya kutosha. Wangine ni choice, ni technical choice za mchezo. Kuhusu mashabiki, tunasikia wakati timu haifanyi vizuri, kutokufurahi ni kawaida, kutokufurahi ni kawaida, kusirika ni kawaida, lakini pia wanapashwa kujua kama sisi kama walimu, hivyo ni vitu vya kawaida, tunaweza tukabi accept juu na gisi tuna accept wakati timu inafunga wanakutaja majina, wanakupanga majina, wanakuambia jina lako hivi, jina lako hivi. Sasa tunajua na wakati vitu haviendeki vizuri, watu wako rahisi kuongea vitu vyenye kuonesha frustration ya kwao. Hivyo ni vitu vya kawaida, lakini pia kuna wakati frustration inapaswa kumalizika, ukakuwa positive, ukaangalia mbele. Juu sisi tunaamini kama hakuna haja hata moja kupanic, hata moja, hata moja. Leo tuko mbele, mwenzee mwenye iko nyuma yetu tuna gap ya pointi 8, pointi mingi sana, mingi. Sasa hakuna haja ya kupanic. Sana sana sisi walimu kutukosoa nini, radio, wachambuzi nini, hivyo ni vitu vya kawaida juu hiyo ni kazi yao. Lakini wafans wajue kama wale wachezaji kuna wakati vitu vinaendeka vibaya. Sasa sio wakati hii wakati wa ku criticize, wa kuwakejeli. Hapana, hii ni wakati wa kusema sawa, hatukufanikiwa, acha tujipange kwenye mechi ya kufata, tuwasupport. Juu wale wachezaji ndio wachezaji tokea mwanzo wa msimu wamekupa furaha, ukatembea mtaani unavimba, unasema mimi niko hivi, mimi niko mwananchi, mimi navaa jezi kila siku, navaa jezi siku 7. Sasa wale wachezaji leo wanapitia wakati mgumu, wana shida ya support ya kwako. Najua wanafanya kila jitihada juu kesho yake warudi kwa wakati wao mzuri, na wanajua kama wakati umepita hizi mechi tatu hatukufanya vizuri, hiyo iko clear. Wanajua na yeo kama hawakufanya vizuri, sisi wote tunajua, na lakini tunatumika kila siku juu tuhakikishe kama kesho yake wale wa fans, wale mashabiki watembee mtaani wanasema Young Africans tumebeba kombe, na hiyo bila shaka itafika.